BBI inakuja kuzuia mambo ambaye watu kama Aisha Jumwa na William Ruto wanafanya kama hii ya Jola. Ndio inakuja kuzuia hapa Kenya. Hawataki kifo. Sasa tusubiri ripoti itoke, tuache kwenda haraka. Ripoti ikitoka, kila mtu atatoa maoni yake na wananchi wataamua vile itavyo kwenda. Lakini tukirukaruka sasa hivi, vile niliona juzi wabunge wengine wakiongozwa na Kiunjuri wanarukaruka. Kiunjuri kwanza ni mtu ambaye ameshindwa hata kuleta mahindi ya watu kukula. Bei ya unga imeenda juu sasa hii, kila kazi imeharibika na narudi kupiga kelele juu ya BBI. Si afanye kazi yake ambayo amepewa. So watu wa Malindi, poleni sana kwa msiba ambaye mmepata. Sisi tunafanya kazi pamoja na wabunge wenu wote. Mheshimiwa Kingi, Owen Baya, Women Rep wenu Gertrude Mbeyu, tunafanya na hawa pamoja bungeni na watu ambaye wanafanya kazi ya maana katika hiyo bunge. Aisha Jumwa ndio peke yake ndio amepotea. Juzi nikiwa Kibra, kuna jamaa mmoja alikuja kwangu ya kumalizia sasa, aliniambia anaitwa Charo, anasema anatafuta mke wake Aisha Jumwa. Nikamwambia mimi sijamuona. Akasema tafadhali kiongozi ya ODM nisaidie. Nikamwambia mara ya mwisho nimesikia hapo Sugoi, chukua hii 2000 huko Eldoret ende mtafute, labda hapo kwake pale. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante sana. Asante sana Junet Mohamed. Basi kabla mimi sijamwita kiongozi wetu, gavana wetu wa Kilifi yale aongoze ile imebakia, nataka kusema maneno mawili. Kwanza, unajua ile mbuzi hata ile manyasi mengi sana ipewe chakula mingi sana inaweza kuwa ng'ombe kweli? Mbuzi kila sana inaweza kuwa ng'ombe? Ule paka akikula chakula maziwa mengi anaweza kuwa simba? Sasa hiyo ndio mambo ya Aisha Jumwa. Yeye anajiona amekula, kuna pesa, amefika sasa, nafikiria yeye amefika ile size ya kupigana na baba ama kupigana na Joho ama kupigana na governor. Sisi tumemweka mahali kwake, si ndio? Tumemweka mahali na
Nilisahau kutambua mtu ambaye tumetoka naye Migori, anaitwa Paul Odhiambo, tumetembea naye pamoja. Paul, simama juu wananchi wakuone. Tumekuja kuomboleza pamoja kutoka huko Migori.
Aya, asante, tunakukaribisha mgeni. Kwa hiyo mimi nataka kusema kwamba watu wataongea mengi, na mimi nilisema na Aisha nilimwambia, wewe usifikirie ile vita ya Ganda, wewe utangojea kina Kingi ama utangojea sisi wabunge wenzako tutakuja tumalizane na wewe. Tunaelewana? Na yeye akasema sisi si rika lake, na sisi tukamwambia wewe ni rika letu na tutamalizana na wewe. Na tumekuja tumemalizana, hatukumalizana. Hii vita ilikuwa inahitaji Joho kweli? Ilikuwa inahitaji Kingi? Ilikuwa inahitaji baba? Hii yeye ni rika letu. Yeye hata afanye nini baba, kama huyo anakusumbua wewe, tumana sisi tu, sisi ni watu hapa, tutamalizana na yeye. Huyo sisi tunamkweza, tunamwona ati ni mkubwa, lakini mimi nasema yeye hata sisi hatoshi mboga hapa, tutamalizana na yeye. Hata hapa Malindi by election ikiitwa kama kiti hii ya Malindi itakuwa vacant, mimi nataka kuambia hata nyinyi msikuje, sisi tutafanya nini? Tutamalizana na yeye. Sisi tunakuja tunakanyaga na tunamkanyaga na anaenda analia gai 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 gai. Analia vipi? Gai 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 gai. Manake sisi tunafanya nini? Tunakanyaga. Tunafanya nini? Ikikuja tena tunafanya nini? Tunakanyaga. Hiyo ndio kazi yetu, na sisi ni jeshi imara la ODM, ni jeshi imara la baba, na hapa Kilifi hakuna mtu atatuletea nyefu nyefu hapa. Tutamalizana na yeye kama vile tumemalizana na Aisha hapa. Sawa sawa. La pili nataka kusema hivi. Na nataka kushukuru wabunge wa bunge la kaunti ya Kilifi. Unajua Aisha alikuwa akitembea hapa anasema kwamba punguza mzigo lazima ipite. Si mlisikia akisema hivyo? Alikuwa anasema yeye anaunga mkono nini? Punguza mzigo. Lakini mimi nataka kuwashukuru majority leader na timu yako kwamba tulimuonyesha mwanzo tukaangusha punguza mzigo, alafu tukamwangusha Ganda. Akileta ingine pia tunafanya nini? Tunamwangusha. Manake yeye amejikweza sana, ameona amefika. Na hiyo ni shida ya mtu ana akili kidogo. Ukimpa cheo kidogo anafikiria yeye amekuwa nini? Kubwa. Lakini sisi baba, nataka kuhakikishia kwamba Aisha Jumwa atakalofanya hapa, hata Kingi hata nani, sisi ni size yetu yule mama, tunamalizana naye. Na mimi nataka kuwashukuru sana. La tatu, nataka kushukuru ile timu ya secretariat. Itakuwa makosa kama hatuta recognize wale secretariat wako hapa ambao walikaa wakakesha kila siku. Wako wapi? Wasimame. Wakina Agunga, akina Nyundo, akina Kal, akina Karo Cheupe, akina Naftali, ile jeshi yetu tulikuwa nayo pale. Hebu tuwapungie mkono hawa. Na Agunga yuko wapi? We want to thank you for your great skill. Bwana, hebu tupigie makofi hawa watu wetu wa secretariat, manake walifanya kazi kubwa sana. Na pia nataka kuwashukuru wale ambao tulisherehekea tukakaa mpaka usiku, kura ikahesabiwa, tukamaliza, na kesho yetu tena tukakuwa hapa. Hebu tuwapigie makofi ile timu, jeshi kubwa la chama cha ODM ambayo iko hapa. Manake walifanya mpaka watu wengine wakasema hao pia wanataka kuingia kwa chama ya nini? Ya ODM. Na la mwisho nataka kumwomba Mungu kwamba amrehemu mzee huyu wetu Michael Jola, kwamba iweke roho yake mahali pema peponi. Mimi nilikuwa hapa hiyo siku, tulifanya mkutano wa amani, lakini yule mama akaingia hapa kama mwenda wazimu, akafanya yale alifanya na tukapoteza maisha. Na mimi najua ile handshake na vile Mheshimiwa Raila alisema kwamba never again shall blood be shed in this country because of an election. I think that is the essence of the handshake. Never again shall blood be shed in this country because of an election or because of politics. But post handshake tumekuja hapa tunazika. Hawa ni watu wanataka amani kwa hii nchi kweli? Mimi nasema siasa ya ujambazi haitaingia hapa Kilifi County. Wafanyie kule wanafanya, lakini hapa sisi tunataka siasa ya amani na ya upendo. Kwa hiyo mimi sitakuwa na zaidi ya hapo. Nachukua nafasi hii kwa heshima na kuwashukuru na kumwita Governor Amason Jeffah Kingi, Governor wa Kilifi. Karibu sana.